Tunaenda kuangalia sasa historia fupi ya mitandao ya kijamii. Kwa nini tunaangalia historia fupi? Kwa sababu unajua sometimes tunahitaji kitu ambacho tunakihitaji ni kufungua tu ufahamu wetu. Umeona, kufungua ufahamu wetu, kuelewa imetokea wapi na inaelekea wapi, labda kwa namna moja nyingine, ili tuweze kuitumia vizuri kwenye nini, kwenye biashara yetu. Lakini pia hichi ni kitu ambacho tu kitakusaidia kuelewa zaidi kwamba hii mitandao ya kijamii haijaanza tu miaka 2000 au haijaanza tu hivi karibuni, bali ni kitu ambacho kilikuwepo kwa muda mrefu sana. Kwanza ukiangalia mitandao ya kijamii ilianza kwenye mwaka 1970. Mwaka 1970, hebu fikiria mpaka leo ni 2021, ni zaidi ya miaka 51 ya mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kuna vitu vingi labda sisi kama Tanzania kwa kuchelewa kupata internet na access ya mtandao ndio kwa maana labda tulichelewa, lakini lakini mitandao ya kijamii ni kitu ambacho kimeanzishwa zamani zamani sana. Kwa hiyo kwa kuangalia kwamba historia inarudi hadi miaka ya 1970 ambayo ilikuwa inatumika kwenye bulletin board services na kwenye huduma za mitandao kama nini, Compute Service and Prodigy. Lakini majina maarufu yanayofahamika sasa hivi kwa sasa yalianzia miaka 2003 ambayo ni LinkedIn na MySpace. MySpace kwa sasa niliingia mtandaoni kuangalia kama bado ipo, haipo, imefungwa. Lakini kwenye miaka 2005 mpaka 2008 MySpace ndo mtandao wa kijamii ambao ulivuma sana na hata ilinunuliwa kwa dola milioni 580 kwa muda ule, kwa sababu ilionekana kama ina potential ya kukua na kuleta faida kubwa kubwa. Kwa hiyo inamaanisha kampuni iliyowekeza hapo imepoteza hiyo hela, ni hela nyingi sana, dola milioni 580. Kwa hiyo lakini hizi nyingi ambazo ni maarufu kama Facebook na Twitter na hizi zingine. Facebook ilikuja ikaanzishwa mwaka 2004 na mwanzoni kabisa ilianzishwa ili itumike na wanafunzi wa chuo cha Harvard ambacho ilipata umaarufu sana pale Harvard, na ghafla ikaanza kupitishwa kwenye vyuo vingine ili itumike tu na wanafunzi. Lakini baada ya muda ilionekana kabisa kwamba kuna potential kubwa ya kitu ambacho walikianzisha wakidhani ni kitu ambacho kitaishia vyuoni, kumbe ni kitu ambacho sasa hivi imekuwa mmoja wa kitu ambacho ni muhimu sana kwenye kila biashara na ni muhimu sana kwa kila mtu. Kwa hiyo ukiangalia Facebook, ukiachana tu na Facebook, Facebook pia ndo inamiliki Instagram, inamiliki WhatsApp, inamiliki Oculus, inamiliki vitu vingine vingi ambavyo kwa kweli ukiangalia inatusaidia kwa namna moja kutukutanisha kupitia mitandao ya kijamii. Na tukiangalia hapo pia ni kwamba Twitter ilikuja ikaanzishwa mwaka 2006. Kwa baada ya Facebook kuanzishwa 2004, Twitter ilikuja kuanzishwa mwaka 2006. Lakini kwa namna moja nyingine Twitter ilikuwa inafeli, baadaye ikaja ndo ikaanza kurise, angalau sasa hivi imepanda. Kwa hiyo kwa kuangalia kwa historia fupi, sikutaka kuingia sana kwenye details za historia ya mitandao ya kijamii, lakini nataka tu kukupa brief au kitu kidogo tu ya kupata uelewa na ufahamu wa wapi tumetokea na nini na mitandao ya kijamii. Tumaini kweli mmejifunza mengi, kwa sababu napokuwa nikitengeneza hizi video, malengo yangu ni kuhakikisha kuona kwamba nimetoa thamani ya kutosha, kwa sababu kitu ambacho nataka ni kuona ni biashara yako imefanikiwa, ni kwamba wewe umetoka kutoka hatua fulani kwenda hatua moja mbele juu. Yaani hiyo kwangu mimi ndio kitu ambacho ni muhimu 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 sana. Kama umepata kitu cha thamani kutoka kwenye video hii, basi ningependa kujua ni kitu gani umeondoka nacho na ni kitu gani ambao labda ungependa niongelee kuhusiana na biashara za mtandaoni. Hivyo basi hapo kwenye comment naomba uniandikie kitu chochote ambacho ungependa kujifunza, ni kitu gani ambacho labda ungetaka kuelewa zaidi, kitu gani ambacho ungetaka nikiongelee na unatamani nikiongelee kuhusiana na issue za mitandao ya kijamii au masoko ya kidigitali kiujumla. Naomba uweke hapo kwenye comments. Na cha mwisho kabisa, kuna group la WhatsApp ambayo nimeitengeneza ambayo ni Project Tajirika, na hili group ni jipya na itakuwa huko ndani nikishare content tofauti tofauti, lakini pia report tofauti tofauti za mitandao ya kijamii. Lakini kama pia nikisoma kitabu na kuna kitu ambacho nimejifunza kizuri ambacho ningetaka ukifahamu kuhusiana na masoko na jinsi gani unaweza kukuza biashara yako, basi nitakuwa nikishare vitu vingi sana huko. Hivyo basi kama bado haujajiunga na Project Tajirika, group la Project Tajirika, kuna link nitaweka hapo. Hiyo link itakupeleka kwenye chat box pale kwenye chat, na itasema kwamba unataka kujiunga. Basi message itakapofika nitakutumia link ya group na utaweza kujiunga na nini, na group la Project Tajirika. Natumaini sana kukuona upande wa pili, natumaini sana kwamba naweza nikasaidia biashara yako na kusaidia ile ndoto au yale maono ulionayo yaweze kufanikiwa. Mimi ni Ian Metili, Hii ni Project Tajirika, hatua mbele kidigitali zaidi. Tuonane tena kwenye video inayofuata.